Ametoa tamko hilo wakati akizungumza na wadau mbalimbali wanaohusika na kukamilisha uwekezaji huo, wakiwemo wakuu wa mikoa yote ya Unguja na Pemba. Waziri Soraga amesema tayari serikali imeshafanya mchakato stahiki katika ukodishwaji wa visiwa 10 kwa kiwango kikubwa, hivyo kwa sasa kazi iliyobaki ni kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha wanatengeneza mikakati maalum ya kuwapatia elimu wanajamii.
Wadau wakapatikana ambao sasa wameshapewa hivi visiwa au wameshapewa notice kwamba wao ndio walioshinda kwenye ile bidding. Waomba viongozi wa local government, kwa sababu mwisho wa siku mwekezaji kule atakuwepo na wanajamii, na wanajamii wetu kama tunavyofahamu, inabidi lazima tuwaweke karibu, kuwaelimisha, kuwafahamisha na kuwaonyesha hasa dhamira ya serikali ikoje, ili kuondokana na ile dhana mbovu ambayo ipo kwamba serikali inauza visiwa.
Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema wizara hiyo imejipanga kikamilifu kwa kutumia wataalamu wake katika kusimamia masuala yote yanayohusu utumiaji wa ardhi katika uwekezaji huo.
Mikataba yetu ambayo tutakuwa tunaitoa, yale mambo yote ya msingi yawemo, kwa maana kwamba ule wajibu wa mwekezaji, wajibu wa serikali, lakini na kwa upande wa pili ambao ni wananchi, basi wajibu nao uweze kuonekana, ingawa mwananchi si ambaye anapewa mkataba, kwa maana ni muhimu kwa mwekezaji yeye kuona wajibu wake nini kwa wananchi.
Wakuu wa mikoa yote ya Zanzibar wamesema wanaunga mkono mpango huo wa serikali wenye lengo la kuimarisha uchumi wa nchi kupitia uwekezaji wa visiwa hivyo. Mambaruk, ZBC.